Mtihani wa kitaifa mwaka 2024, kidato cha 4, karatasi ya 3, sehemu ya ba, riwaya yake Clara Momanyi inayojulikana kama vile Nguu za Jadi. Swali la pili, dondoo. Tulia mheshimiwa, mambo yatakuwa sawa, ni mapema mno kujua kinachoendelea. Swali la kwanza, eleza muktadha wa dondoo hili. Eleza muktadha wa dondoo hili. Msemaji ni Sagilu akimwambia Mtemi Lesulia. Yalikuwa mazungumzo ya simu. Hii ni baada ya Lesulia kupata habari Lonare amepatikana na wafuasi wake walikuwa wamemiminika vituoni kupiga kura. Bainisha toni katika dondoo hili. Toni ni ya kuliwaza. Sagilu anambembeleza Lesulia kwamba asiwe na pupa kwani ni mapema kujua atakayeshinda. Fafanua sifa sita za anayezungumza kwa kurejelea riwaya ya Nguu za Jadi. Sifa ya kwanza ni mzizi. Sagilu ni mzinzi, ni katili, ni mnafiki, ni mwenye ukiritimba, mwenye kivuli au dharau, ni msaliti, ni mpenda anasa, mwenye chuki. Ulevi una athari kwa jamii. Thibitisha kwa kurejelea riwaya ya Nguu za Jadi. Kupoteza kazi. Mrima alipigwa kalamu. Kuacha shule. Rafiki za Ngoswe walikataa shule baada ya kuingilia mihadarati. Kupotoka kimaadili. Wasichana waliomezwa kwenye ukahaba. Magonjwa. Mrima alipelekwa hospitalini kutibiwa akili. Kutozingatia usafi. Baada ya Mrima kuingilia ulevi alikuwa mchafu. Utelekezaji wa familia. Mrima anamwachia Mangwasha majukumu ya kifamilia.